Ila aljanna. Mahabbatu nabii sallallahu alayhi wasallama la taqtasir ala alqawli faqat, fala budda an yukhalitaha alimtithali alamali liamrihi wa nahyihi. Tabiq hayataka ala hayati nabii sallallahu alayhi wasallam, dafi anhu wa dhubba an irdihi wakraha wamkut kulla man yatatawala alayhi wa ala alihi wa sahabatihi alkirami. Asaliwa Nabii Muhammad.
Amri ya kutoka kwa mjumbe baraza la mashehe, tafsiri shairi hilo, watu wajue maisha ya Nabii Muhammad na watu waishi kama Nabii Muhammad alivyoelekeza. Twende tafsiri kwa lugha ya Swahilia.
Yule mmoja alipogundua kwamba mtume daraja yake ni kubwa, akasema kwamba ij'al hubba nabii sallallahu alayhi wasallam, fanya penzi la kumpenda mtume sallallahu alayhi wasallam, ya'lu kulla hubbi, lizidi kila penzi, fi qalbika, katika moyo wako, wa huwa tariquka ila aljanna, na hiyo ndiyo njia yako ya kwenda wapi? Peponi. Ukimpenda mtume kuliko kitu chochote, ndiyo njia ya kwenda wapi? Peponi. Kisha akasema mahabbatu nabii, mapenzi ya kumpenda mtume Muhammad, la taktasir ala alqawli faqat, hayaishii kwenye kusema tu. Mtu asiseme tu mimi nampenda mtume, mtume ni wangu, mtume namfuata. Fala budda an yukhalitaha alimtithali amali, ni lazima mapenzi hayo yachanganyikane na utendaji na utekelezaji wa kivitendo. Ani vitendo vyako vifasiriwe, yani vitendo vyako viwe kama vile vitendo vya Nabii Muhammad. Usiseme tu nampenda mtume ikawa hutendi kama mtume. Ukasema wampenda mtume, msikiti kama huu umejengwa mzuri, alafu huswali, wewe utakuwa si kweli unampenda. Ili tuone wampenda mtume, ukisikia hayya ala salah, ukisikia adhana nzuri kama hizi, basi uwahi haraka uende wapi? Msikitini. Bwana, mimi leo umenipa kazi ya UMC, sasa usichokoze nikasema mengi. Mashekhe wako huku watakuja kusema Shekhe Isa tuletea aturi ya tatu.